Niambie ndugu yangu.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Nguli ndugu yangu.
Naona goli la mdondo dakika za lala salama.
Sio yaani mpira ni dakika 90 kisheria. Kwa hiyo goli lolote linalofungwa kabla mpira haujaisha lipo kisheria, sio lala salama. Na kawaida ya Simba huu ndio mchezo wake, kwa sababu Simba umkabe mwanzo mwisho. Usimkabe ukasema dakika za mwisho kwamba Simba atakuacha. Na pale Simba anapokuwa na njaa, si unaelewa, Simba anapokuwa na njaa, anaposaka mnyama inakuwa ni shida, hawezi kukuacha hata siku moja.
Lakini bado mnaonekana kama mkijikokota kokota hivi, nafasi za wazi zinapotea, labda pengine madhaifu umeyaona wapi ukiwa kama shabiki lia lia wa mnyama?
Madhaifu katika timu yetu kwa ujumla hamna. Mimi naweza nikasema kwamba wachezaji wote wako bora na jitihada zinavyoonyesha kwa wachezaji kila jinsi siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupuvuvu inavyotakiwa. Tunachosema ni kwamba tunapongeza wachezaji wetu kwa siku ya leo kwa kitendo walichojitoa na mpaka kutupa ushindi, kwa sababu ushindi ndio furaha kwetu sisi wa mashabiki wote wategemea ushindi.
Tofauti sasa ni pointi 4 kwa watani wenu wa jadi, mnawaambia nini sasa?
Yaani wao wajiandae kwa sababu sisi hatushangai kwao. Wale hata msimu uliopita waliongoza mpaka mwisho. Nadhani mnafahamu nyinyi wenyewe waandishi. Dakika za mwisho tulikuja kukaa wenyewe. Kuna baskeli moja inaitwa ngongongo, unalijua?
Ngongongo ndo baskeli aina gani?
Baskeli la miti lile linashuka kwenye mporomoko tu. Likifika kwenye mlima hivi haliwezi tena kushuka nalo mpaka ulikokote. Kwa hiyo ndio tunapokwenda huko.
Unataka kuwaambia watani wako wa jadi sasa ubingwa wasahau?
Yaani ni kawaida. Yaani hilo wanatakiwa walijue. Yaani hii ni siku zote anaocheka mwanzo na anaocheka mwisho. Huwa siku zote anaofurahi sana ni yule anaofurahi mwisho. Anaofurahi mwanzo huwa anaishia katikati yani.
Bwana, asante sana Bigi, nikuombe mara moja hapa Bigi, tufanye kidogo. Bigi, mmeonekana kama mkizomea sabu ya kutoka Morrison, labda pengine mliona nini mpaka mkaa mnazomea sabu ya Morrison?
Sio kuzomea. Yaani kwa dakika kama zile kila mtu anakuwa na situation yake binafsi kwamba unajua timu inahitaji matokeo. Alafu tushaaso karibia mechi kibao matokeo mazuri hatujapata. Kwa hiyo tunakuwa kila mmoja anapagawa, sio mashabiki tu, hata benchi la ufundi nao wanapagawa sometimes kutokana na timu inapokuwa na pressure ya kutaka ushindi. Kwa hiyo unapoona shabiki anapiga kelele kwamba anaona kama hajapendezewa na kile kitu, kwamba ni sahihi tu kutokana na yeye anaamini kwamba yule anatolewa labda ni mzuri, lakini mwalimu yeye ameona mapungufu na yeye ndo mwenye taaluma na ndo mwenye majukumu ya kufanya chochote. Na ndio maana mwalimu anafanya sababu, namshukuru Mungu sababu ya mwalimu kweli imeweza matunda na tumepata ushindi.
Nafasi za wazi nyingi, lakini forward zilikuwa zikionekana zinatepeta kufunga, labda pengine tatizo wapi?
Hapana, mimi sioni kama natepeta kwamba kukosa magoli ni sehemu tu, kwamba forward yote kukosa magoli ni kawaida na game inakuwa ngumu, na kama unavyojua sasa hivi timu yetu tunachezewa kwa pressure, yani tunaocheza nao wanacheza katika hali ambayo sio ya kawaida. Yaani wanacheza kwa hali ya kutukamia sana. Ukiangalia game zingine wanazocheza wachezi kama wanavyocheza na Simba. Unaona kabisa kwamba wapinzani wanaocheza na Simba wanakuja kama vile ambao wamepewa ahadi kwamba ukisuluhu na Simba au ukimfunga Simba kuna fungu unapewa. Na ndio maana wanakuja kwa kutukamia, lakini sisi tunawaambia kwamba watumwe waje wakamie, mwisho wa picha fundi atabaki kwa fundi na bingwa atabaki kwa bingwa na Simba ndo bingwa.
Performance ya Ibrahimu Ajibu Kadabla unaizungumziaje kwa dakika chache alizoingia?
Mimi napenda kwanza nimpe kongole kwanza, yani nampa pongezi kubwa sana kwamba ameonyesha kwamba anahitaji kweli kucheza kila game ambayo Simba anacheza, hataki kukaa benchi, na ndio maana ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana kwa muda mchache aliopewa leo.
All in all, sasa unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ambao tayari walishaanza kukata tamaa takriban mechi 2, 3, 5 hivi?
Mimi naambia wana Simba kwamba yani hii ni Simba yetu, afu asikate tamaa, afu asiamini chochote kwamba kufungwa kusuruhu ni sehemu ya mchezo. Alafu nipende kuambia kwamba Simba yetu ni bora. Wakae wakiamini kwamba Simba ni bora na wakae wakijua kwamba Simba ni bingwa tena wa mara 5 mfululizo, hakuna kutuzuia.
Mtani wako sasa unamwambia nini?
Mimi mtani sina cha kumwambia, mimi naona kama atapatapa tu afu anamaliza maneno.
Pointi 4 juu na kuongoza.
Aliongoza mpaka point 11 akajiita unbeaten, lakini mwisho wa picha tukamuovertake afu tukamwacha mbali sana. Kwa hiyo tumwambie ligi ni mbichi afu ligi ni ngumu. Yes.
Kosa kosa ya magoli ya leo, nadhani next time mechi inayokuja tunaweza tukajirekebisha ama tumekosea wapi hasa leo kosa kosa ya magoli?
Yani napenda nikwambie kitu kimoja kwamba hii kosa kosa unaiona ni pressure kutokana na matokeo ya nyuma tuliopata. Lakini mimi naamini kwanza matokeo ya leo inaweka timu katika hali nzuri na hali ya utulivu. Mimi naamini game zijazo wana Simba tuje kufly, tuje kuisupport timu yetu. Ushindi na fly ipo ndani ya Simba. Hakuna sehemu nyingine yote Tanzania.
Wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, unaona hii fukuza fukuza ya makocha, unadhani inajenga mpira wetu ama inavuruga?
Yes. Hamna kocha alokaa Simba miaka 10. Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi wao ndo wanasajili na wao ndo wanaweza kuachana na kocha. Lakini kikubwa naamini kwamba wanapambana kuhakikisha wana Simba ninapata furaha na Simba inakuwa na heshima kubwa. Kwa hiyo chochote wanachokifanya sisi tuko nyuma yao na tunawaamini.
Tetesi kubwa zinasema Uchebe anaweza akarejea Simba.
Na ndio maana nasema vipi, Uchebe aliletwa na viongozi, Gomez aliletwa na viongozi, Kishindo kaletwa na viongozi, wote wameondoka. Kwa hiyo mimi nina imani na viongozi. Maamuzi watakayoyafanya wao mimi naamini yatakuwa sahihi na ni maamuzi chanya ndani ya Simba.
Asante sana bwana.
Nashukuru.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Mbona kama nyuso yako haina furaha ipi? Tatizo liko wapi wakati mmepata ushindi wa goli moja dhidi ya Namungo?
Kuwa na furaha fulani nayo, ila sina furaha kubwa sana kivile.
Kwa nini huna furaha wakati wenzako walikuwa wanachinja?
Kuchinja kuna unaweza ukachinja ila nyama usiipime. Unaweza ukachinja ila nyama usiipime. Kwa sababu mimi ni timu yangu ambayo nishaizoea ni dakika 15 za mwanzo nishapata magoli mawili matatu. Lakini mimi sio timu yangu ya kuja kupata magoli goli ya kuja kupata ushindi goli za dakika za nyongeza, dakika 90. Hicho kitu kinatutia hofu sana.
Labda pengine unavyoiangalia Simba yako wewe, tatizo labda liko wapi mpaka wanachelewa kupata ushindi ambao wewe una uhitaji wa dakika 15 za mwanzo, dakika 10 za mwanzo?
Mimi naweza nikazungumzia kwamba kwenye mahesabu yetu, kwenye mabadiliko yetu, tunapofanya mahesabu na mabadiliko, tuangalie kwanza wachezaji. Tunamwomba kocha, kama kuna kocha mwingine ambaye ameandaliwa wa kutoka sehemu nyingine wa kuja, wamlete atufanyie kazi Simba. Kwa sababu Simba juu itasababisha watu wengine hapa tuame hapa mjini hapa. Mkoani huko hawajui maana ushabiki.
Lakini imepata ushindi leo.
Ushindi tumeupata ndio, ila sasa ushindi sisi hatujalizika sana, sio hatujalizika sana kama tunavyotarajia. Hatujalizika sana. Sisi ushindi tumeupata, ndio maana unaniona kama hivi. Sio kama siku zote tunavyonionaga.
Okay, pengine kipi kifanyike labda? Kipi kifanyike kwa wekundu wa Msimbazi?
Tunachokema ni kitu kimoja. Kama kuna kocha mwingine ambaye arobobea, aje pale akae pale, aisome timu yetu ambaye anaweza kaiendesha timu yetu, kwa sababu sisi tuna hela, tuna kila kitu. Kwa hiyo hao wengine wawe wasaidizi kama kawaida yao.
Ina maana Hitimana haumuhitaji tena.
Sio kama tumuhitaji awe msaidizi kama alivyokuwa msaidizi sehemu zingine, lakini aje kocha ambao amebobea kabisa, kalikuwa ambaye alikuwa kama Gomez, ambaye alikuwa kama yule nani yule kocha
Auzems.
Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba tunahitaji kocha mwingine ambao aliobobea, ambaye anaweza kaja akasimama pale akafanya kama mambo ya makocha wengine waliokuwa wanayafanya.
Bwana, hongera sana. Lakini ninaye shabiki wa Young Africans hapa pembeni yangu, ninaye hapa. Bwana, game ya leo watani wako wa jadi, game unaizungumziaje?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeanza vizuri, imeisha vizuri, ushaelewa eh? Lakini sisi sote ni watani, au sio bwana? Lakini mimi katika mapenzi yangu, katika moyo wangu natamani Yanga iwe vizuri zaidi, Simba iwe vizuri zaidi na Mungu iwe vizuri zaidi, au sio bwana? Ili twende juu. Lakini huu mpira wa refa sababu jua kiukweli mpira wanauharibu. Ushaelewa eh? Wafanye haki ili mpira uwe mzuri.
Hata ile kadi nyekundu
Ushaelewa eh?
Kwa hiyo tatizo lilikuwa wapi kwa marefali?
Kiukweli mbeleko imezidi kuwa nyingi.
Wamebebwa.
Naam.
Ila jana
Wamebebwa wapi labda pengine?
Bro, kadi nyekundu ile sio kadi nyekundu. Ushaelewa?
Ila jana ile
Ushaelewa kama kabisa umeelewa? Kadi za njano katoa kibao. Ushaelewa? Na Mungu anachezwa rafu, refa anapeta kama haoni, kama hana macho. Ushaelewa? Mimi naongea ukweli.
ukweli.